Yes, mambo vipi? Hopeful nazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ile wa Tanzania ambayo inayozidi kutrend all over the world kwa zile habari kali na zenye uhakika na ukweli pia ndani yake. Lakini kama mmoja wa mmoja kati ya wanafamilia wetu, kazi ipo ndogo sana. Chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, unakuwa tayari umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kunako mtandao wa Instagram mambo kama ni moto, kwa sababu mambo mengi sana kama yanazidi kuandikwa, lakini kuna story fulani hivi ambayo inahusu Clouds Media pamoja na Bwana Ruge kina Kusaga na vitu vingine kama hivyo hapo hivi. Labda nisikuchoshe sana, nikupeleke moja kwa moja katika hiyo story ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kama nakuwa nakimaanisha hivi. Nitakwenda kunukuu ile caption ambayo ameweza kuifanya Mange Kimambi na kwenda kusoma kama alivyoandika Mange. Haya, kumbe kina Abi Kusaga kashawatoa Choice FM kuwapeleka kwenye redio yake mpya. Joseph Kusaga ana mission either kuimaliza Clouds Media Group, aanzishe empire yake ya radio na TV ambayo haimuhusu Ruge. Nao kina Salam wanachochea ugomvi sasa ili waanze kuchukua kati yao umeneja moja kwa moja kutoka kwa Diamond, sio kupewa kiduchu kama Ruge. Yani pale kila mtu anavutia upepo, Diamond aachane na Ruge kwa manufaa ya tumbo lake. Do, ila Ruge anapitia wakati mgumu sana, na kati ya wote amshua atakao muuma roho sana Ruge ni Kusaga na Diamond such as betray. Yani Ruge wanampiga mande. Asingoke Baraka wa Magufuli, haki ningemsaidia, ila acha Clouds ife, yani mambo ni hivi. Alafu akachora kama alama fulani hivi ya moto. Mdau wa kwanza akaweza kuandika kitu ambacho kinasomeka hivi, caption ambayo inasomeka hivi: hatari kweli mtupu. Sasa Kusaga anafungua redio mpya pia tofauti na ya Wasafi. Hii studio kaweka kwake kabisa na haihusiani chochote na Ruge. Kuwachukua kina Abi na wale wengine wazungu nafikiri ni target ya kuingoa Clouds, yani mambo ni hivi. Alafu akaanza kuchora kama alama fulani hivi ya moto. Akamaliza kuandika kwamba nifiche ndugu yangu nilinde kibarua changu, alafu akachora kama emoji ya mtu anacheka. Nikacheki na kile ambacho mdau wa pili naye aliweza kukiandika. In addition ni kwamba Clouds Media imeuzwa, haipo chini ya Joseph Kusaga. Mnunuzi ni Rostam Azizi na plani zake ni kuifungua kuwa kama CNN na wanataka makao makuu yawe Uarabuni. That's the reason why Kusaga anashinda sana hizo nchi, kwa sababu sheria za huko huwezi register media globally unless iwe na miaka kadhaa. That is to say kwamba Kusaga he tried to jump off and create another empire mbali na Clouds FM. Kama utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao unazidi kuvutiwa na stori zetu, lakini pia unatamani sana kuwa mwanafamilia wetu, kazi ipo ndogo sana, either kucomment, kulike, lakini kikubwa zaidi pia ni kusubscribe katika bonge moja la channel. Labda nikukumbushe tena ya mara pili, chini ya TV ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa poa sana.